Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tujifunze kutengeneza maua kwa kutumia molds. Tuangalie kutoa maua sahihi kutumia molds zetu, na ni rahisi sana na ni njia ambayo fondant yetu haiwezi kung'ang'ania ndani ya molds. Na molds ambazo natumia zinaitwa silicone molds. Ni njia rahisi sana kwa kutusaidia kupata maumbo tunayotaka. Hapa nachukua container langu moja la molds. Tunaangalia yako maua mengi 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 mengi, na utumiaji wa hizi molds zote unafanana, ni vile jinsi tu maua yako tofauti. Unakuta hili liko hivi na linatumika wapi, na wewe utapenda design yako ya keki yako hiyo siku unaipamba kwa kutumia nini. Hii hapa ni lipstick mold na kuna brush ya makeup. Hii hapa ni msalaba kwa watu kwa komnio, ubarikio, ubatizo. Basi hizi hapa zinaendelea kama kawaida. Hii hapa ni ya princess, ukitaka kuweka crown. Basi kama hivyo unavyoona kuna maua mengi sana ambayo yapo kwenye molds. Kwa hiyo leo tuangalie jinsi ya kuweka fondant yetu ndani ya molds ili kupata maua ambayo yanaonekana katika michoro hiyo ya molds zetu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi niliona kinanitolea maua mazuri ni kwanza tuangalie uchaguzi wa molds zetu. Tunatakiwa tupate molds nene kama hizo unavyoziona. Hapa ninatumia margarine ya Prestige. Unaweza ukatumia Kimbo kwa sababu Kimbo ni nyeupe, kwa hiyo haiwezi kuweka alama kwenye fondant yako, maua yako ambapo utakapokuwa unayatoa. Kwa hiyo lazima kwanza ugrease, upakae vizuri mafuta kwa chini hivyo. Kama una spray unaweza ukaspray. Una Kimbo, pakaa Kimbo. Mwanzoni mimi nilikuwa natumia corn flour, napaka humo corn flour, natoa, lakini nikawa naona inanata, saa nyingine haitoki vizuri mpaka nahangaika naweka ndani ya fridge. Lakini nilivyokuja kugundua hii njia, kwa kweli nikaona ni simple sana na ni nzuri, rahisi sana mno. Kwa hiyo unapaka mafuta yako kiasi hicho unavyoona. Kama nilivyosema awali, Kimbo ni nzuri kwa fondant nyeupe ukiwa unatumia, kwa hiyo haiwezi kutoa alama, lakini hata hii si mbaya. Unatumia kile kitu ambacho kipo karibu na wewe. Kwa hivyo mimi nimetumia Prestige. Na unapoanza kuweka kwenye molds yako, angalia ukubwa wa molds yako, ina maua yake yana ukubwa gani. Kwa hivyo sokota fondant yako kulingana na unene wa chombo chako unachoenda kufanyia maua, ili usipate tabu ya kuja baadaye kuanza kupunguza na kisu, mara unaweza kujikuta unaikata molds. Kwa hiyo mimi napenda kutumia njia hii hapa kwamba nafanya ile size ya maua ambayo nahakikisha juu nauona mchoro wa maua yangu, ili baadaye nisihangaike kukata pembeni fondant yangu. Kwa hivyo unashindilia vizuri na unapata mchoro wa ua lako na uona pia kwa juu kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo baadaye uhangaiki, na maana hiyo imetoka. Ukimaliza hivyo basi uhangaiki baadaye kuja kukata na mkasi wala kisu. Kwa hiyo unaposokota fondant yako hakikisha unaangalia na ukubwa wa molds yako kama hivi hapa inanata. Kwa hiyo hakikisha vidole vyako pia vinakuwa na mafuta kidogo, vinakuwa na grease. Kwa hiyo kama lazima uende ukaguseguse na wewe kidogo margarine hapo ili vidole vyako visinase. Basi unajaza hivyo, unaenda kulingana na ua lako ambavyo linataka kwenda hivyo. Kwa hiyo usishindilie tu kwenda juu, baadaye utahangaika kuanza kukata pembeni, mwisho wake usipate mchoro sahihi wa ua lako ambao umetegemea kulitumia katika keki zako. Kwa hivyo naiweka pembeni hivyo na malizia zote. Hapa natumia pia na pink, nadhani hiyo fondant ni pink zain au ni purple, anyway pink ya kuiva. Basi unaweka hivyo, usiache kuweka mafuta chini Hiyo siagi inamaanisha. Kwa hiyo hapa tunaweka viua rose kama hivyo. Hakikisha tu unakiweka chote kinaingia ndani ya molds yako ili baadaye usipate usumbufu wa kuja kukata juu na kuja kupata ua lililovimba sana. Kwa hivyo ukitoa tu moja kwa moja unaweka kwenye keki yako. Kwa hivyo hapa ndo tunaanza kutoa sasa. Hakuna haja ya kukauka, kusema kwamba naweka sehemu ukauke kwanza, hapana. Niliziweka pembeni tu ili tumalize zote kwa pamoja darasani, tuzianze kuzitoa, tuzitoe zote kwa pamoja. Si kwamba niliweka ili ikauke, hapana. Unaweza ukaweka wakati huo huo na ukatoa wakati huo huo. Hakuna sheria hapo ya kutoa wala kukauka, hapana. Kwa kama hivyo unavyoona maua yanatoka kama yalivyo, iko smart, hakuna haja ya kukata sehemu, hakuna fondant iliyozidi pembeni. Kwa hivyo unapoingiza kwenye molds yako fondant, hakikisha umepaka mafuta, umeweka kiasi ambacho kinatoshea chote, inakuwa flat ili upate maua sahihi kama hivyo. Basi darasa letu la leo lilikuwa linaelezea kuhusu kutengeneza kutumia molds, na ni rahisi sana. Nadhani wote tumeona jinsi gani ambavyo imekuwa rahisi. Angalia kama hii imekuwa nyepesi, ina maana unaweza kubandika kwenye keki na ua lako likatoka kama lilivyo. Hakuna sehemu iliyozidi fondant nyingi. Kwa hiyo tuhakikishe tunafuata flat ya molds zetu ili tupate maua yaliyo mazuri kama hivi. Karibuni sana Mziwanda Bakers, usisahau kulike video yetu. Pia naomba usubscribe kama ni mgeni. Pia niachie comment yako hapo chini, utapenda tufanye video gani ambayo utapenda ujifunze. Nawapenda sana. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.